Kumekuwa kuna maneno ya chini chini msimu huu, mmekuwa na makocha watatu tofauti, tukianzia na Gamondi, Ramovic pamoja na sasa kuna kocha mpya pale Yanga. Vipi kuhusu suala kiwango cha Clatous Chota Chama, kwa sababu kwa makocha hao watatu unaweza ukaongea kama mchambuzi zaidi, amekuwa akianzia zaidi nje na akicheza dakika chache, si yule wa Simba walimtarajia. Wewe kwa maoni yako binafsi na unavyomuona Chama mazoezini?
Chama bado ni miongoni mwa wachezaji bora, wachezaji wakubwa ambao kila timu ingetamani kuwa nao, na sisi Young Africa tunajivunia sana kuwa na mchezaji plus aina ya Clatous Chota Chama. Kinachotokea Chama kuonekana anakosa nafasi ni kwa sababu mipango ya kwenda kwenye mechi husika, walimu wanakuwa na mipango ambayo inawahitaji wachezaji wengine tofauti na yeye, lakini sio kwamba hana ubora huo wa kuwa na mchango kwenye klabu yetu. Ana mchango mkubwa na ana ubora mkubwa, ila plani za mwalimu zinahitaji labda aina ya offensive players wa aina fulani kutokana na aina fulani ya mechi. Kwa kuna siku itakuja kucheza mechi hapa itamhitaji offensive player aina ya Chama na atacheza hiyo mechi inshallah, na atupatia matokeo mazuri, wala hakuna wasiwasi. Kwa mfano mzunguko wa kwanza watu wanasahau tu, Clatous Chota Chama ndiye aliyepiga free kick dakika za mwisho, goalkeeper mmoja akarukaruka akarudisha mpira ndani, Kijili akajiweka mwenyewe. Huyo ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo zitakuja mechi ambazo mwalimu atahitaji aina ya kiungo mshambuliaji kama Chama na atacheza, na akicheza atatupatia matokeo vile vile. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Sisi kama Yanga tunajivunia ukubwa wa squad yetu, na hiyo squad ndiyo itatubia mafanikio pia msimu huu inshallah.
Ali, tukizungumzia suala hata la wachezaji ambao wanacheza, kuna inconsistency kwa baadhi ya wachezaji, na mashabiki wa Yanga nimekuwa nikisoma komenti zao, wameonekana hawako happy na kiwango cha Djigui Diarra. Labda yeye mwenyewe kwa muda wako kama rafiki yako huwa anasemaje kuhusu mistakes zake ambazo zimeanza kuwa na muendelezo sasa hivi?
Ni kitu cha kawaida sana kwenye football, na sisi kama uongozi, kitu ambacho tumezungumza na wachezaji, tumewaambia kipaumbele namba moja sasa hivi ni kupata pointi tatu. Hicho ni kipaumbele namba moja cha taasisi. Tupate pointi hizi tatu kwa kushinda 1-0, kushinda 5-4, kushinda 2-1, haitakuwa na maana kama tutakwenda kucheza mechi tufunge goli 4 alafu tufunge goli 5 tupoteze pointi tatu. Zile goli tulizofunga zitakuwa hazina maana. Kwa hata Diarra tumemwambia huu sio wakati wa kuangalia namba za mtu mmoja mmoja, ni wakati wa kuangalia namba za timu. Timu inapata matokeo mazuri, alhamdulillah, tunasonga mbele. Hayo mambo mengine ambayo yanajitokeza kwa Djigui Diarra mambo ya kawaida kwa magolikipa wote duniani. The more unacheza, kuna siku unaamka vibaya, kuna siku unaamka vizuri, na tunaamini bado class ya Diarra, si tu kwamba ni golikipa bora kwenye ligi yetu, ni miongoni mwa golikipa bora kabisa barani Afrika. Kwa hiyo hatuna mashaka na hilo, tunafahamu ni nyakati za kupanda na kushuka kwenye mpira kama kawaida, lakini bado haiondoi ubora ambao uko nao, na as long as taasisi inapata kile ambacho ni kipaumbele chetu, basi tumeridhika na tunawapush wachezaji wetu kuangalia zaidi mbele tunakwenda kupata nini kuliko kufocus na nini tumefanya hapa nyuma.